Yes, you already know what it is right now. Welcome back and this is J4TV. Nipende kuwatakia wote Christmas njema kwa mwaka huu 2019, na sasa ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo ni Christmas Day ama vipi? Kukucha tu ni Christmas. Sasa nikupatie update ambazo zimepatikana sasa hivi baada ya washiriki wa BSS kwenda katika michuano mbalimbali, stage mbalimbali, na imefika stage ya mwisho na leo tumeweza kumpata mshindi au mshindi ameweza kutangazwa, na mshindi ni Lamek kama tunavyoweza kumjua, jamaa fulani hivi ana vilasta viwili, ana sauti fulani hivi nyembamba, na alikuwa akifananishwa na msanii Barnaba. Lakini msanii wa pili anaitwa Ronaldi Sunday. Huyu jamaa naye amejitahidi sana tangu wakati nyuma huko mashindano nyuma naanza hivi anakosolewa hapa na pale, lakini leo hii wameweza kutajwa kama wao ni washindi. Kwa hiyo Leonard Meshack yeye ni mshindi wa kwanza na Leonard yeye ni mshindi wa pili. By the way, mashindano yalikuwa makali sana, makali sana mpaka majaji walifika hatua wakashindwa wachague yupi na yupi, lakini wakawa hata wanaangalia yale makosa madogo madogo ambayo ukiteleza tu umekwenda na maji. Kuna watu wengi ambao waliweza kutoka kama kina Beatrice ambao walikuwa wanaimba vizuri sana, lakini all in all mashindano lazima mmoja apatikane na mashindano yalifanya vizuri. Nakumbuka mashindano haya yalikwenda live moja kwa moja siku ya leo, sio kama tunazoea inakuwa ni recorded, hapana. Haya yameenda live kabisa na viingilio viliwekwa, mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria tamasha hili hapo, lakini show ziliweza kupigwa na wale BSS waliopita washindi wakina Jumanne Idi, lakini hata pia wakina Kayumba wamepiga show kubwa kabisa na iliweza kufana. Lakini anyway, mshindi ni Meshack na ameweza kukabidhiwa milioni 20 pamoja na tuzo. See you next time, na watakia Christmas njema. Ciao.
You know.